Inatangaza rasmi tournament, mashindano ya kimataifa, na mashindano haya yanaitwa SimbaSuperCup. Rasmi leo tunatangaza SimbaSuperCup, na tumealika wageni wawili kutoka nchi mbili. Mgeni wa kwanza anaitwa TP Mazembe from DRC Congo. Mgeni wa pili Al Hilal from Sudan. So SimbaSuperCup inaanza rasmi Jumatano wiki ijayo tarehe 27, mechi ya kwanza saa 11. So leo tumekualika rasmi kwa ajili ya kutangaza mashindano mpya inaitwa SimbaSuperCup, na itakuwa na timu tatu: Simba Sports Club from Tanzania, TP Mazembe from DR Congo, Al Hilal ya Sudan.
SimbaSuperCup, the big tournament, kama alivyosema CEO, tunaweka tena rekodi nyingine ya kuwa klabu ya kwanza kuandaa tournament inayoshirikisha clubs kubwa barani Afrika. Hakuna ambaye hajui sifa za TP Englebert Mazembe wala El Hilal ya Sudan. Tournament hii inaanza tarehe hiyo 27 Jumatano ijayo. Mechi ya ufunguzi kick-off ni saa 11 kamili baina ya Simba na El Hilal. Siku ya Ijumaa tarehe 29 ni El Hilal versus Mazembe, nayo itaanza saa 11. Jumapili siku ya tarehe 31 ni kilele cha tournament Simba versus Mazembe, kick-off saa 10 kamili jioni. Mechi ya ufunguzi na mechi ya kufunga mashindano zitakuwa na sherehe maalum za ufunguzi na ufungaji. Kwa maana siku ya Jumatano kutakuwa na opening ceremony maalum. Ni tournament kubwa ambayo lengo lake kuu utaona katika hashtag zetu tutakazoziweka, tunasema Road for Champions League. Sisi wote ni mabingwa katika nchi zetu. Sisi wote ni wawakilishi wa mara kwa mara katika tournament hii, ingawa wenzetu ni wakubwa zaidi kwa ushiriki wao na mafanikio yao, lakini hadhi yetu sasa hivi Afrika ukiangalia tuko at par, kwa sababu wote tunashiriki Champions League ya Afrika tukiwa club 16 peke yake katika bara hili lenye clubs za mpira zisizopungua milioni 1. Sisi tukiwa timu 16 tunashiriki. Kwa hiyo tunakwenda kuanza tournament hii kubwa kabisa ambayo itawasaidia wachezaji wetu kupata match fitness za maana, itawasaidia Mazembe kupata match fitness za maana, even El Hilal. Wageni wetu wote wanatarajiwa kuwasili siku ya Jumanne ya tarehe 26, kwa maana Mazembe na El Hilal. Tutashusha wachezaji wapya kwenye tournament hii. Kwa ile Jumatano tutatambulisha baadhi ya wachezaji wapya. Ile siku ya ufunguzi kutakuwa kama nilivyokuwa Simba Day fulani hivi. Tutatambulisha kuna wachezaji wapya wataingia kwenye kikosi kwa ajili ya Champions League na pengine ligi. Kwa hiyo tutawatambulisha, lakini pia tournament hii itakuwa tayari tunao staff wapya wa technical bench ambao tutaanza kuwatangaza kuanzia kesho. Chief coach na wasaidizi wake wengine wawili tutaanza kuwatangaza kuanzia kesho. Najua sasa mnaanza kwenda kama Micho, kama Ribenge, anzeni kupekua. Tutaanza kuwatangaza kuanzia kesho. Tunaomba wana Simba, tunaomba Watanzania mlipokee jambo hili. Tunaichangamsha nchi, tunaleta clubs kubwa kwa wakati mmoja for the first time katika historia ya nchi yetu. Mazembe bingwa Afrika nadhani mara 5. El Hilal hizo finali, si semi final, Ameshiriki Champions League zaidi ya mara 34. Yaani uone ukubwa wa hizo clubs ambazo zinakuja kwa wakati mmoja. Ndio maana tumeita Simba Super Cup only for the champions. Yaani hii kama wewe una ubingwa hayakuhusu mashindano haya. Ni kwa ajili ya champions. Ndio maana inaitwa Super Cup. Super Cup wanashirikisha ma champions. Kwa hiyo matarajio yetu ni kuona wachezaji na staff wa bench la ufundi watatumia mashindano haya sasa kama maandalizi mazuri kwa ajili ya ligi ya mabingwa. Mkumbuke tunacheza mechi ya kwanza tarehe 12 Kongo Kinshasa na Vita. Kwa hiyo itatupa match fitness, itawapa experience zaidi, na uzuri wake hivi vilabu navyo vinatumia mashindano kama maandalizi. Kwa hiyo wanakuja na vikosi vyao kamili. Yaani Hilal pamoja na TP Mazembe wanashusha squad kamili. Mechi ya ufunguzi kiingilio chake tumewekea rafiki sana. Tukitaka wana Simba licha ya kwamba wapate raha ya kuona wachezaji, lakini washiriki kuona wachezaji wapya, makocha wapya, kuwaona El Hilal, kuwaona Mazembe. Mechi ya kwanza kiingilio cha chini ni shilingi 3000 mzunguko. Jumatano hiyo Simba El Hilal.